Mambo Moto. Utapata vitu vyote mle ndani. Sema kweli utakuwa umeburudika vizuri sana. Na nadhani kwa Mtwara pia unaweza kuipata kupitia Zuku na DSTV. Na pia kuwa na MWIJAKU na Soudy Brown ina maana kwamba hii channel sio ya mchezo, ni nzito kama watu wenyewe walivyokuwa wazito.
Habari za asubuhi. Na kwa majina naitwa Amara Simba, naripotia Sabisago TV. Swali langu linaenda moja kwa moja kwa uongozi wa Mambo TV. Nilitaka kufahamu labda mna mpango gani kwenye kutanua wigo wa kuonyesha, yani wa hiyo channel yenu kuwafikia zaidi wa Tanzania, kwa sababu tunajua kuna ving'amuzi vingi. Hapa mmeanza na Zuku na DSTV. Je, mpango wenu kwenye kutanua kwenye ving'amuzi vingine ili Watanzania iwafikie kwa wingi zaidi, mmejipanga vipi? Hilo ndo swali langu.
Nadhani hiyo ni obvious, hiyo ni wazi kabisa kwamba kama vile tulivyoanza na channel moja tukachukua channel ya pili. Nadhani katika maendeleo yetu, katika mipango yetu ya baadaye ya muda mrefu ni kwamba tutaonekana zaidi kwenye channel zingine pia. Tutajitanua zaidi. Hatutaishia hapo.
Kwa hii kwa mwanzo.
Hii ni mwanzo tu, kama tulivyoanza na mambo peke yake, tumeingia mambo moto moto. Kwa hiyo tegemea kutakuwa na mambo zaidi ya hayo.
Sawa.
Asante sana.
Habari za asubuhi. Naitwa Charles na ripoti kutoka Bingo Online. Kuna channel nyingi ambazo zinaonyesha tamthilia, burudani na masuala mazima ya entertainment. Labda kupitia Mambo Moto mmejiandaaje kutupa kitu gani cha tofauti ili tuweze kushawishika kuangalia Mambo Moto na kuachana na channel nyingine?
Tofauti ni kwamba tunawaleteni tamthilia ambazo ni mpya kabisa za kigeni zinazokuja, ambazo watu wana hamu nao sana, wana hamu sana kuziona. Hicho ni kipya. Tegemea kwamba kama bosi alivyosema hapa, kuna tamthilia kama 7 hivi ambazo zitakuwa hewani. Na sasa hivi tumeona kwamba watu wamekimbilia zaidi kwenye tamthilia, wamevutiwa zaidi. Kwa hiyo hii imekuja kuondoa kile kiu cha mtazamaji kwa uhakika kabisa. Ndio maana imekuwa Mambo Moto. Sawa? Asante sana. Naam, nenda bibi TBC.
Ni ipi nafasi ya wasanii kwenye channel ya Mambo?
Nafasi ya wasanii. Ni kwamba ni nafasi yao nzuri kutengeneza tamthilia zao, alafu wazilete ili ziweze kurushwa. Nafasi yao nzuri sana, ni fursa nzuri sana. Kwa hiyo wajipange, kwa sababu njia ambayo inaweza kuwafanya kushirikiana na channel yoyote ni kazi wanazozifanya, ambazo kama alivyosema Chuchu Hans hapa kwamba iwe ni kazi nzuri yenye mvuto na pia iwe na quality ya hali ya juu sana. Kwa sababu sasa hivi tunakwenda juu zaidi. Kwa hiyo mtu asijivurugie vurugie tu akatengeneza kitu anachokitaka kile akaleta, hapana. Lazima iwe ni kitu ambacho kweli kina mvuto, kina msisimko na pia kina quality hali ya juu sana. Ndio. Sababu Bwana MWIJAKU na Soudy Brown nadhani usingekuwa hapa kama usingekuwa tunataka kuonyesha vitu vikubwa, na watu wa Zuku pia na DSTV. Nadhani nimekujibu bwana wa TBC. Asante sana. Na
Mimi naitwa Hasbidian, natokea HBTV. Swali langu ni kwamba tunapopata fursa mpya huwa tunapata pia ajira mpya kwa vijana walio wengi. Amesema kwamba watakuwa wanaonyesha mambo yanayohusiana na burudani tu, especially mara baada ya kumchukua mwenyewe pamoja na Soudy Brown, lakini pia nikimwangalia Chuchu Hans naziona movie nyingi sana kuliko kawaida, lakini pia nikutazama wewe naona movie nyingi kuliko kawaida. Ningetamani kufahamu kwa wale watu ambao wako nje ya system, especially watazamaji na watu wengine, watakuwa wananufaika vipi kwenye hili? Kuna fursa gani mpya ambazo watakuwa wanazipata kwenye hili? Mmesema mtakuwa mnaonesha drama za nje za ulimwengu mwingine kuja Tanzania. Kuna wale ambao wanaigiza sauti na vitu vingine, lakini pia akasema kuna madirekta na watu wengine. Ni fursa gani ambazo mwana Hazbili ambaye yuko nje ya hapa, nje ya system, atakuwa anazipata kupitia Mambo?
nadhani nimejibu swali hilo kama hukunisikia mara ya mwanzo, ni kwamba atapata fursa kwa kufanya kazi, kazi ikawa nzuri, lakini ngoja bosi wangu naye aje aongezee kidogo. Karibu Mwanabibi.
Labda kidogo niweke Labda niliweke sawa kidogo. Tulizungumza kwamba Mambo Moto TV ni channel ambayo itakuwa almost content ni za nje ambazo ziko dubbed. Lakini tusisahau kwamba kuna Mambo TV Swahili. Mambo TV Swahili hii ipo in local wise. Yaani kwamba tamthilia zozote za hapa Tanzania tunao uwezo wa kuzipokea na kuweza kuzirusha pale, lakini kama Great Ambassador wangu alivyozungumza kwamba tunahitaji zilikuwa zina ubora. Kwa hiyo hata tamthilia za hapa tunapokea na zitaweza kuruka kupitia Mambo TV Swahili, kwa sababu Mambo TV Swahili na Mambo Moto ni mtu na dada yake. Sio nimejibika vizuri hilo?
Soudy Brown alitaka kusimama na alikuwa na kitu.
No, mimi nitaka kuongezea tu kwamba Pilipili Entertainment inafahamika kabisa ni nyumba ya vipaji, na Pilipili Entertainment kuna vipaji vingi ambavyo vinakuwa supported Pilipili Entertainment, ambayo ndani ya Pilipili Entertainment kuna Mambo Moto TV, kuna Mambo TV Swahili.
TV Swahili.
Kwa hiyo mwenye talent, mwenye ana kwamba ana uwezo wa kufanya sanaa ya aina yoyote, na hata sio tu sanaa, kwa sababu kwenye pale Pilipili Entertainment kuna vitu vingi, kuna watu wenye careers tofauti tofauti wanaweza kunufaika nako. Kwa hiyo dawa ni kufika Sinza, makao makuu ya Pilipili Entertainment, kila kitu kitakuwa kiko vizuri.